Mi'atu sayyi'a. Na huyu aliyesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100 kwa siku anafutiwa madhambi 100. Faida nyingine, wakanat lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu dhalika hatta yumsiya, ule uradi ule unakuwa ni kinga kwake. Hirzan, ukitafsiri unaweza ukasema inakuwa ni hirizi, inakuwa ni kinga kwake, inakuwa ni kinga kwake. Si watu wanavaa hirizi, sawa? Haya, wakanat lahu hirzan min ash-shaytan, inakuwa ni kinga kwake, yaumahu dhalika, siku yake yote ile, hata yumsia, mpaka jioni. Ina maana asubuhi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100. Mtume akasema walam yati ahadun bi afdala mimma jaa bihi, hakuna atakayekuwa ameleta ibada kubwa kama aliyoifanya huyo bwana, illa rajulun amila akthara minhu, isipokuwa mtu ambaye atakayefanya uradi zaidi ya 100. Yesu ameambiwa afanye 100, kuna mtu kapiga 400, kapiga 500. Yesu anafutiwa madhambi 100, sawa, anaandikiwa mema 100. Sasa kuna mtu anapiga 1000, sawa, huyo atakuwa ni zaidi yake. Lakini kwa wewe na mimi tukipiga mara moja mara 100 100 tunakuwa ni sawa sawa. Mtume akasema waman qala, na Muislamu atakayesema subhanallahi wa bihamdihi. Ndugu zangu nakwambieni, sikilizeni ndugu zangu, nyiradi tumezisahau. Waislamu hatuna muda wa nyiradi misikitini, hata mwenyewe chukua faida hiyo. Waman qala, na Muislamu atakayesoma subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi fi yaumin, kwa siku akasoma mara 100, huttat khatayahu, anafutiwa mijidhambi yake. Wa in kanat mithla zabadil bahri, hata kama dhambi zake zitakuwa kama ni nyingi kama povu la bahari. Rawahu al-Bukhari fi kitab ad-da'awat babu fadlu at-tahlil wa fi bad'i al-khalq babu sifat iblis. Wal hadith ath-thani fi ad-da'awat babu fadlu at-tasbih, hadithi ya 166 168. Na katika Sahih Muslim hadithi hii ipo katika kitabu Dhikri wa Dua babu fadlu tahlili wa tasbih wa dua kwa Imam Muslim hadithi 2691. Ndugu zangu, subhanallahi wa bihamdihi, hii ambayo unafutiwa madhambi hata kama ni mengi kama povu la bahari, wallahi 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 inakuchukua dakika 2.5 au dakika 3 umemtaja Allah mara 100. Tunashindwa nini jamani? Asubuhi subhanallah bihamdihi, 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 unafutiwa madhambi yako hata kama ni mengi kama povu la bahari. Kwa mtu ambaye aliyetoka bara, ukimwambia bahari ina povu hakuelewi. Sawa? Mtu ambaye ametoka bara hakuna ziwa wala bahari, ambia baharini kuna povu, povu, sema yeye ndio povu, ndio, hawezi kujua. Lakini kwa mtu ambaye amezaliwa pwani, ima mwa ziwa au bahari. Kwa mfano mimi nimezaliwa ziwa Tanganyika, mtoto wa Kigoma, kando kando mwa ziwa Tanganyika, kijiji chetu Mwamgongo, ziwa Tanganyika lile pale kwenye nyumba pale, kijiji kinaanzia hapa. Kuna mbuga, sisi tunaita mbuga, ile sehemu ya kuanikia dagaa tunaita mbuga sisi, imbuga kwa Kiha. Yaani ni karibu, mimi nimezaliwa karibu na hifadhi ya taifa ya Gombe. Watanzania wengi hifadhi ya taifa ya Gombe hawaisikii, National Park. Lakini mimi ninahitaja kwa makusudi kwa sababu ndiyo nyumbani. Na hifadhi ya taifa ya Gombe, kama hamjui, wazazi wetu walikuwa wakikaa pale Gombe mwaka 1944 Ndio imeanzishwa hifadhi ya taifa Gombe pale, wakahamishwa pale kutolewa kwenda Mwamgongo, wengine Buseke, wengine wakaenda Kamasa. Sasa mimi ni mtoto wa pale, na miongoni mwa sehemu ambazo ziliathirika na hifadhi ya taifa ya Gombe ni ardhi ya kuanikia dagaa, ilikuwa ni ardhi ya babangu mzazi Ahmadi Rusaganya, lakini hatukudai fidia. Unamdai nani? Kama mbabe kishaingia kaingia mwaka 1944, chukua hiyo. Wakati huo UN inaanzishwa mwaka 1945 katika mji wa San Francisco. 1945 UN inaanzishwa katika mwezi wa Oktoba, na San Francisco wakati huo ilikuwa inaongoza kwa mapapai mingi. Midude ilikuwa inaliwa sana mitoto ya kiume kule San Francisco, walikuwa mapapai watupu, mpaka leo inaongezeka tu. Na isikile jamaa inazidi kuhamasisha tu. Si tunasema Tanzania ushoga marufuku, na yeyote atakayethubutu kutetea ushoga ndani ya nchi, kwanza mimi mwenyewe Rusaganya namuita yeye ni nguruwe, mshenzi, hana adabu fi dunia wal akhirah. Hatutaki ushoga, na ninaomba mtawatafsiria kwa Kiingereza viongozi wa Marekani, wa Ulaya wote, shikeni adabu, shikeni adabu. Nguruwe wakubwa mnatetea ushoga, washenzi. Tena nawaambia washenzi, mwanangu, nimewakazia macho kama ndimu. Hatutaki ubwege, wasituletee uhanifu ndani ya Tanzania. Na Mtanzania yeyote ambaye anapata maslahi kwa sababu ya ushoga, yeye mwenyewe kwanza abanduliwe. Papai kubwa hilo. Hii ninazungumza from my heart. Sawa? Kama kuna mtu anahisi kuna haki ya binadamu, eti mtu anasema hiyo ni haki ya binadamu, mtu afanye anavyotaka, kwanza banduliwa wewe, inama, watu wakupiga tairi la nyuma. Shenzi, una adabu. Naomba wale mnaojua Kiingereza watafsirieni wajue, alafu wanijue mimi Rusaganya. Maana kuna watu wengine wataanza kufuatilia, huyu jamaa uraia wake wapi? Haya, ukishajua uraia wangu hivi, nakuulizeni, pale tunapokwenda kumzika mtu huwa tunamfundisha uraia, tunamwambia alana, sasa hivi yatika almalakani, wanakuja malaika wawili, alkarimani, wema, fa idha saalak, wakikuuliza man rabbuka, kuna swali la uraia pale. Wao unafahamu mchezo nini? Afu jamaa wanakaba Munkar na Nakiri, ma baina katifaihi ila katifaihi. Abdullah ibn Abbas anasema Munkar wa Nakiri wale wa kaburini, kutoka katika bega hapa mwanangu, katika bega hapa. We fanya jimu unavyotaka, fanya jimu unavyotaka. Yule anakuweka hapa kama kashika kashata tu vile, afu unatikiswa, huulizi uraia. Uraia unanihusu nini mimi? Kama unahisi kwa kuzungumza haya mimi sio raia, please njoo uchukue passport alafu unione kama nitatoka katika rehema za Mungu. Lakini tunasema ushoga ndani ya Jamhuri ya Tanzania marufuku, ni ushenzi. Na hata kama kuna taasisi zipo kimya kimya wanafanya hivi, one day, ipo siku, hatutaki. Na hata mambo ya demokrasia, na kuna wengine watapata maslahi eti waweze kutetea. Mwanangu, kabla ya kutetea, kwanza kaa wewe mwenyewe kwenye kizingiti, watu wakupige chuma cha mwisho. Si unajua lile dude la kukandia chapati lile? Acha umshindie nalo lile kama hajatoka damu. Naomba mwatafsirie hii watu wa Ulaya. Sihitaji kwenda Ulaya mimi. That is true. Sihitaji kwenda Ulaya. What is a Washington? Washington kwangu ni nini? Ni kama Tandale kwa Mtogole tu. Ama New York. New York si kama Tandale kwa Mkunduge pale. Wao wanajua pale Tandale kuna sehemu inaitwa kwa Mkunduge. Jina lakini ni jina kwa Mkunduge, Tandale kwa Mkunduge. Eti ipo haipo? Ipo. Rusaganya anatukana. Ah, ni jina. Ndio maana Waarabu wakaweka kanuni, al-asma'u la tu'allalu, majina usiyatafute tafsiri yake. Rusaganya maana yake nini? Inakuhusu nini? Basi naitwa Rusaganya. Sawa?
Sawa. Sasa povu la bahari pale ziwa Tanganyika, Gombe, hifadhi nzuri sana. Nasema mimi ni mtoto wa pale wa Gombe. Nenda kutoka Kigoma Kibirizi, panda boti just 2 hours, unapita kando kando mwa ziwa Tanganyika, unaona kila kitu, mandhari nzuri sana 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 sana. Lakini nadra kuisikia hifadhi ya taifa ya Gombe inaitajwa. Mimi ninaitaja kama Sheikh, ni nyumbani kwetu, najifahiri nimezaliwa pale. Hifadhi ya taifa nzuri sana, green green, alafu milima, miti. Nenda kazungumze na wanyama pale, utakuta kuna wanyama wanaitwa pongo. Unamjua pongo? Fasalu ahla dhikri in kuntum, tuulize sisi wenyewe, impongo inaitwa impongo. Sawa. Sasa unafutiwa madhambi. Sasa ndugu zangu, hata kama ni mengi mfano wa povu la bahari, ndugu zangu, tuanze subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi mara 100, unafutiwa madhambi hata kama ni sawasawa na povu la nini? La bahari. Hadithu sahih. Ndugu zangu, kwa siku ya leo twende katika nyiradi baada ya swala. Nyiradi baada ya swala. Waislamu mmetelekeza nyiradi baada ya swala. Watu wanasingizia kwamba hata nikitoka ndani ya swala nitaleta nyiradi na huku ninatembea kamba hizo. Hivi ukishatoka hapo nje kuna nyiradi? Alafu kichwa kiko full, jero mfukoni una, na kodi ya nyumba unadaiwa, alafu ndio zamu yako kulipa umeme nyumba ya kupanga. Unafanyaje hapo? Kuna kuleta subhanallah. Fahamu mchezo wewe. Sasa tumwangalie Mtume ametufundisha nini kuhusu tukimaliza kuswali. Tunakwenda kwa sahaba huyu anaitwa Thauban, jina zuri kwa mtoto wa kiume Thauban. Baba yake anaitwa Bujdud. Bujdud, Thauban ibn Bujdud. Unaweza kusema majina ya Kiafrika magumu. Sasa hebu fikiria jina mtu anaitwa Bujdud. Bujdud, Thauban ibn Bujdud, asili yake ni Yaman. Anasema kana Rasulullah, huyu sahaba huyu alikuwa anaishi nyumbani kwa Mtume pale. Kana Rasulullah, ilikuwa kawaida ya Mtume, idha nsarafa min salatihi, insarafa bimaana intaha, anapomaliza swala yake Mtume anapotoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, anasema istaghfara thalatha. Mtume alikuwa anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tumeelewana vizuri? Na hapa tutaswali swala ya Isha, tushike tu kwanza hii. Mtume alipokuwa akitoa salamu alikuwa anasemaje? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Kisha anasema Allahumma anta salam, Allah wewe ndiyo amani, wa minka salam, na amani inatoka kwako. Tabarakta ya dhal jalal wal ikram, umetukuka ewe mwenye utukufu uliopindukia na usiokuwa na mfano. Kwa ina maana hapa hadithi hii ni rawahu Muslim katika kitabu fil masajid wa mawadhi'i salah, babu istihbabu dhikri ba'da salah, hadithi ya 591. Kwa hiyo tumefundishwa unapotoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Baada hapo unasemaje? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kuna wengine baada ya kutoa salamu anakaa anamwangalia imamu tu hivi, akimwona imamu anafanya hivi na yeye anafanya nini? Haya, hadithi ya pili, wa anil Mughira ibn Shu'ba, imesimuliwa hadithi na Mughira mtoto wa Shu'ba, anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, kana idha faragha minas salati, alipokuwa akimaliza sala, wasallama, na akatoa salamu, qala, alikuwa anasoma uradi huu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu, Ukienda misikiti mingine uradi huu imamu anauleta kwa sauti na watu wanauleta kwa sauti. Kama wewe unaona kuleta kwa sauti haifai, kaa kimya, ulete kimya kimya, usilete zogo. Tumeelewana vizuri? Sawa. Hawa wanaleta kwa sauti, wewe kwako sauti haijathibiti, kula jiwe mwanangu, unaweza ukapigwa konzi. Sawa, usifanye vurugu kwenye msikiti wa watu, utavalia viatu pale madrasa tu shabab, maana unaweza ukaondoka hapo viatu umeshikia mkononi. Sawa, ndio huyu tuko tunamtafuta. Wewe unatajeuri, yaani ubabe wako wote umeona kwamba hawa wanaleta kwa sauti hapa, wanakudunda. Sawa. Kisha alikuwa anasema Allahumma la mani'a lima a'taita, Allah, hakuna anayeziwia neema ya yule ambaye umeshampa, wala mu'tiya lima mana'ta, wala hakuna anayeweza kumpa yule ambaye hujampa, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, wala hautausadia utajiri wa mwenye utajiri zaidi ya utajiri wako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ni yale matendo mema mtu aliyoyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, tunafundishwa kuleta nyiradi baada ya swala, baada ya swala. Haya, Abu Huraira radhiyallahu anhu, ndugu zangu nakuombeni tuchukue faida leo. Abu Huraira anasema anna fuqara almuhajirina, kuna watu wa chini wa maisha ya chini, mafakiri wa muhajirina walitoka Maka, wamehama kutoka Maka kuja Madina, hali zao zilikuwa hazijawa nzuri kimaisha. Atau Rasulallah, walimfuata Mtume. Faqalu, wakamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, kilichotuleta hapa, dhahaba ahlu duthuri bidarajati alula wan-naimi almuqim, hao matajiri wa wafanyabiashara wamechukua thawabu zote, daraja zote kwa Mungu, wao kila kitu wao matajiri hawa. Sikilizeni vizuri, si msikitini tunaswali watu tofauti tofauti. Kuna mtu anakuja kuswali hapa msikitini ana milioni 1, Mungu kampa, haikuhusu kutaka kujua kaipata wapi. Sema bwana, jamaa ameswali rafiki yangu, yani huko nyuma kumejaa, wewe unaswali unachungulia watu. Mungu kampa. Na Mungu ndivyo alivyotuumba hivi ndugu zangu. Jioni hii kuna watu wanaumwa, na ni kweli wanaumwa, lakini jioni hii kuna watu wana afya, wako smart kabisa. Ni kweli si kweli? Na kuna jioni hii kuna watu watalala njaa, hawana uwezo, hawana chakula maskini. Lakini kuna watu jioni hii mtu anakula mara tatu, anakula mara tatu. Si ndivyo ilivyo? Ndivyo Mungu alivyopanga. Na kuna watu Mwenyezi Mungu alivyotuumba ni wafupi, hata uvae viatu uende Uturuki ukaende saluni utakuwa mfupi tu. Lakini kuna watu Mungu amewaumba ni mrefu kwenda juu, sawa. Na kuna watu Mungu amewaumba ni weupe na nywele za singa. Lakini kuna wewe na mimi tunalazimisha kwenda saluni niwe na nywele za singa. Mimi Mungu alishanipa nywele za muhina hizi, majani ya muhina ngumu, sawa. Sasa ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Sasa hawa maswahaba wamekwenda kwa Mtume, wakamwambia Rasulullah, wamechukua neema zote hawa, itakuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam Mtume akamwambia haya, wanafanya nini? Asema yusalluna kama nusalli, hawa matajiri wanaswali kama tunavyoswali, si maskini. Wayasumuna kama nasumu, wanafunga Ramadhani na funga za sunna. Walahum fadlu min amwalihim, wao wana zaidi ya mali zao. Yahujuna, wanakwenda hija, si hatuendi hija. Wayatamiruna, wanakwenda umra kila wakati kwa pesa zao, si hatuna uwezo. Wayujahiduna, wao wanapigana jihadi. Wayatasaddaquna, wanatoa sadaqa. Mtume anawasikiliza tu. Faqal, Mtume akawaambia, sikilizeni sasa, ala uallimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum wa tasbiquna bihi man ba'dakum, je, nisikufundisheni ibada, uradi ambao mkiufanya mtawashinda wale waliokutangulieni katika hayo mliyoyasema, na hamtoshindwa hata watakaokuja baadaye. Wala yakunu ahadun afdala minkum illa man sanaa mithla ma sana'tum, hakuna atakayewafikia daraja isipokuwa yule atakayefanya kama hayo. Qalu bala ya Rasulullah, akamwambia haya vipi? Mtume akamwambia tusabbihun, semeni subhanallah, watuhamidun, na semeni alhamdulillah, watukabbirun, na semeni Allahu akbar, khalfa kulli salatin 33, kila mnapomaliza kusali fanya mara 33, subhanallah, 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 mara 33, Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33. Kumbe Mtume anawafundisha vile wale matajiri na wao wanasikiliza. Sawa. Kumbe wale matajiri wafanyabiashara na wao wanasikiliza. Haya, sasa hapa baada ya kuwa Mtume sala salam amewafundisha namna hii, akafaraja fuqara'ul muhajirin ila rasulillah, wale mafakiri wakarudi kwa Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, samia ikhwanuna ahlul amwali bima faalna, wale ndugu zetu wafanyabiashara wamesikia zile nyiradi tulizokuwa tukifanya, fafaalu mithlahu, na wao wanafanya kama vile vile, washatupiga bao la pili tena na dakika zimekwisha. Faqala Rasulullah, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadhila Mungu anampa mtakaye. Mungu anampa mtakaye, ambaye bado hajapangiwa kupewa hapewi. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-Adhan, babu adhikri ba'da as-salah, hadithi ya 270-72, na katika Sahih Muslim kitabu istihbabu dhikri ba'da as-salah ni hadithi ya 595. Kwa hiyo tunafundishwa ndugu zangu, tulete nyiradi baada ya swala, tulete nyiradi baada ya swala ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu turudi kwa wanachuoni ambao tuangalie, je, wanasemaje kuhusu nyiradi? Wanasemaje kuhusu nyiradi? Na kwenda katika kitabu kinachoitwa Adabul Mashi ila Salah. Mwandishi ni Al-Imam Al-Sheikh Al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi. Ana kitabu chake hiki hapa kupitia Mtoro TV na Darsa TV, kinaitwa Adabul Mashi ila Salah. Bwana mkubwa huyo amezaliwa mwaka 1415 Hijiria na amefariki mwaka 1206 Hijiria. Kimefanyiwa murajaa na Ahmad ibn Saleh At-Tuwiyan hafidhahullah. Ni chapa ya pili. Anasema shekhe katika hichi kitabu chake, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasemaje kuhusu nyiradi? Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasemaje kuhusu nyiradi? Na kwenda katika hichi kitabu ukurasa wa 54, kitabu chake ameandika yeye mwenyewe. Haya Sheikh, tuambie unasemaje kuhusu nyiradi? Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasema hivi, ukurasa wa 54 anasema hivi: wayusannu dhikrullah, ni sunna kumtaja Allah, kuleta nyiradi, wadua, na kuleta dua, walistighfar, na kusema astaghfirullah, aqiba salati, baada ya kusali. Huyu ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Yani useme astaghfirullah thalatha, mara tatu, Allahumma anta salam wa minka salam, kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa. Baada ya hapo katika ukurasa wa 55 akaja akasema thumma yusabbihu, kisha huyu aliyemaliza kusali aseme subhanallah, wa yahmadu aseme alhamdulillah, wa yukabbir aseme Allahu akbar, kulla wahidatin, kila uradi mmoja, 33, mara 33 kama alivyofundisha Mtume. Subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, wa yaqulu tamama almia, na aseme ili kutimiza 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Utakuwa umetimiza mara ngapi? Mara 100. Kwa ina maana kama utafanya adhuhuri, alasiri, magharibi, isha na alfajiri, kwa siku umemtaja Mwenyezi Mungu mara ngapi? Mara 500, au si ndio? Utakuwa umemtaja Mwenyezi Mungu mara 500. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akaongeza uradi ambao huwa tunausikia katika misikiti, lakini baadhi ya watu tunasema bana, mambo mengine bana wanaleta ajabu ajabu tu. Sasa msikieni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akasema, wayaqulu ba'da salati alfajri wa salati almaghrib, huyu ataongeza uradi baada ya sala ya alfajiri na maghrib, kabla an yukallima ahadan minan nas, kabla ya kuongea na mtu. Kwa mfano maghrib au isha, samani maghrib na alfajiri, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Maanake kuna wengine wanafanya hivi, assalamu alaikum rahmatullah, Mwingine anasema salamu alaikum wa rahmatullah. Kuna mwingine anafanya salamu alaikum wa rahmatullah. Mwingine anapiga hivi salamu alaikum wa rahmatullah. Mwingine anapiga salamu alaikum wa rahmatullah. Sawa? Hapana, unatulia hapa, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sawa jamani. Sasa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akasema kama ni maghrib ama alfajiri, kabla hujaongea na mtu yoyote utaongeza uradi huu, Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Akasema sab'a maratin, mara saba. Haya ni maneno ya nani? Ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, anatusisitiza. Kwa ina maana baada ya kutoa salamu katika sala ya maghribi na alfajiri, tafadhali, kuna watu wengine wana kawaida akishatoa salamu, salamu alaikum warahmatullah, salam, anageuka kulia anakupa mkono, na anageuka kushoto anakupa mkono. Kwa hiyo katika sala ya alfajiri, ili upate hizi thawabu, akikupa mkono kula jiwe, amesema kabla an yukallima ahadan, sawa. Kwa hiyo unaweza ukampotezea tu, sawa, ili asikusalimie, analeta mkono tu, Allahumma ajirni minan nar. Maana uradi Allah nilinde na moto, nilinde na moto, Allah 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 nilinde na moto. Na Mtume anasema ukiomba dua hii, katika riwaya nyingine Mungu huwa anasema nimekubali mja wangu, nimekubali mja wangu, nimekubali mja wangu, nimeshakulinda, nimeshakulinda, nimeshakulinda. Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Tulete nyiradi ndugu zangu, tulete nyiradi. Huyo ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah katika kitabu chake kinachoitwa Adabul Mashi ila Salah. Ni mtiririko wa vitabu vyake Talibul Ilm, ni mtiririko wa 30. Ndugu zangu katika imani, nimalize kabisa darasa langu kwa siku ya leo. Ka'b ibn Ujra radhiyallahu anhu anasema hivi, qala Rasulullah, Mtume anasema muaqibatun, nyiradi, tasbihi, la yakhibu qailuhunna, hapati hasara anayezisoma. Chukua hiyo muaqibatun, tasbihi hizi zinazokuja hapo, muaqibatun, qala alulama tasbihatun tuqalu aqabu salah, nyiradi zinazosomwa baada ya swala, la yakhibu, hapati hasara, hatojuta, qailuhunna, anayezisoma, au failuhunna, anayezifanya. Dubura kulla salatin maktuba, kila baada ya swala ya faradhi. Zipi hizo? 33 wa 33, unasema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34. Kuna riwaya ya kwanza sahihi mara 33 Allahu akbar, riwaya ya pili mara 34 ambayo ni katika Sahih Muslim. Kwa hiyo ina maana ndugu zangu, tuombe hizi dua, Allahumma ajirni minan nar, ama subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa tumepata faida kubwa sana. Hilo ni darsa letu leo kuhusu fadhila za kuleta nyiradi baada ya swala, ndugu zangu. Lakini sasa kinachojitokeza ni nini? Watu imamu anapokuwa, ndio maana imamu siku nyingine, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, hasa salatu isha, unamkuta anachukua maiki anamkabidhi shekhe mwenzake aombe dua, kwa sababu wameshapata uzoefu wa waumini wao, wanakuwa ni watu wa dua, wanataka dua. Tumeelewana? Watu wanataka dua. Dua kwenye sala mtu hapana, Nyiradi. Lakini inapokuwa mambo yamembana, anakuja kwa shekhe. Tulete nyiradi jamani, nyiradi. Dhikri, neno dhikri limetajwa katika Qur'ani mara 66 katika sura 114. Limetajwa mara 66. Kwa ina maana sura 48 ndio halijatajwa. Ina maana uhai wote wa Qur'an ni dhikrullah, ni dhikrullah. Kwa hiyo ndugu zangu, tukumbuke kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Jana na darasa zilizopita tulikuwa na salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Tumtaje sana Allah subhanahu wa ta'ala hata wakati wa kulala. Ndugu zangu, Mama Fatima radhiyallahu anha, mwanaye Mtume alikuwa ameolewa na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma. Siku moja walikosana. Unajua ndoa ni tamu sana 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 kuliko asali, lakini ndoa ni chungu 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 sana kuliko shubiri. Kama huyaamini haya, oa aolewa. Kina dada huko, mdada mlini lini, subiri tu. Lakini ndoa ni chungu sana. Unaweza kujikuta siku nyingine unasoma tahiyatu kwenye sida, attahiyatu lillahi salawatu, kichwa kiko full, mafaili umeyadiliti hayadilitiki, bado yapo tu. Sawa. Sasa Fatima wamekorofishana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, samahani, wamekorofishana na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Sasa Mtume anaingia msikitini akamkuta Ali kalala chini. Sasa kwa mfano unamkuta mtu mzima, sio hapa kwenye, sio kwenye hapa, yupo hapo sehemu ya kuuzia matunda kalala, kitu ambacho si kawaida. Huyu si fulani huyu. Eh bwana, salama lakini. Ah, salama bwana. Salama lakini. Mwisho anaweza akasema wewe acha tu. Maana yake ni kwamba yaliyonikuta nayajua mwenyewe. Sasa Mtume kamkuta Ali kalala chini. Mtume akamwambia qum ya Aba Turab, we mzee wa udongo amka. Akaamka. Akatoka pale akaenda nyumbani kwa Fatima, sababu nyumbani kwa mama Fatima kama ukuta huu hapa na nyumbani kwa Mtume swalla salama kama nguzo ya pili hapo, ndio ilikuwa nyumba ya mkewe mdogo Bibi Aisha. Yani Fatima alikuwa anakaa jirani na mama yake mdogo Mama Aisha radhiyallahu anhuma. Basi akawa Mtume amekwenda kwa Fatima akamuuliza mume yuko wapi? Akamwambia sijui. Sijui yuko wapi. Akawaacha. Siku ya pili wakaenda. Walipofika pale Fatima alimwambia Ali, akamwambia bwana, mimi nishachoka kuchota maji mimi, kupika mimi, kufagia. Mimi ni binadamu nachoka, nikilala nimechoka, nitafutie mtumishi. Huyo ni Fatima, mwanamke mwema bora duniani. Sawa, anasema kachoka. Je, hawa wanawake ambao ni wa kawaida itakuwaje? Na wao wanachoka kweli, si kweli jamani? Wanachoka, wanahitaji usaidizi na huruma. Ali akamwambia unasemaje? Akamwambia twende kwa Mtume tukaombe mfanyakazi. Mtume nani? Ali akamwambia yule ni babako, tukifika utaongea wewe. Fatima akamwambia na wewe si mtoto wa ami yako, anko wako, utaongea wewe. Unajua mke na mume. Basi wamekwenda mpaka kwa Rasulullah. Walipofika pale, Mtume alipoangalia bado anakumbuka ya lile tukio. Akaangalia, tunajua tena mwanao na mkweo wamekuja nyumbani. Wanakuambia baba, baba tuna jambo, tunakuja nyumbani kuja kutembea. Wakikaa tu, jamani hamjambo, hatujambo. Ukiwatazama kwenye macho tu. Mtume akawa anaangalia, hakuwauliza kitu gani kimewaleta. Sasa Fatima radhiallahu anha anamwangalia Ali mumewe, na Ali radhiallahu anhu anamwangalia Fatima. Maana yake ni kwamba anza wewe kusema, anza kusema wewe. Maana yake Ali alimwambia yule baba yako. Basi mwishoni Fatima akamwambia, ya Rasulullah, mimi ninachoka, nachoka mikono, angalia mikono yangu imevimba. Ni kweli katika masahaba walikuwa na maisha ya chini, kipato chao kizito sana ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu, kwa sababu alikuwa anafanya biashara ya kuuza tende barabarani. Ya Rasulullah, mimi nachoka, nahitaji mfanyakazi. Ali kakaa kimya tu, maanake si mtoto anazungumza na baba.
Kakaa kimya tu. Mtume akawaambia, je, nisikupeni mfanyakazi au nisikupeni dawa? Akamwambia tupe. Mtume akawaambia, mkitaka kulala mpo kitandani, semeni subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, kisha laleni. Fatima akamwangalia mumewe na mume Ali akamwangalia, manake tumekuja kuomba mtumishi tunapewa dua. Unaona hiyo? Sasa hizi nyiradi zina faida gani? Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullah, na nimemsikia mwalimu wangu na shekhe wangu aliyenifundisha chuo kikuu Madina, Dr. Abdurrazzaq Al-Abbad Al-Badri, ambaye kiingia kwenye mitandao utamkuta ana darsa nyingi nyingi sana, atala Allahu umra. Amenifundisha mimi Jamia Islamia mwaka wa kwanza na wa pili, Aqida Tahawiyya na Aqida Alwasitiyya, hafidhahullah wa atala Allahu umra. Nimepata kumsikia anasema hizi nyiradi unapozisoma wakati wa kulala zina tiba mwilini. Hizi nyiradi 33, Subhanallah mara 33, Allahu akbar mara 33, samahani, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34. Unapoamka uchovu wote kwa baraka ya zile nyiradi umeondoka. Ni dawa, chukua hiyo. Imeenda ajenda hiyo, chukua hiyo. Usije ukasema ngoja nijaribu itakuwa hivyo. Kuwa na yaqeen anachokisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hazungumzi kwa matashi ya nafsi yake, ni wahi, sawa. Na wallahi nnaapa, wallahi nnaapa, wallahi nnaapa, nyiradi hizi baada ya kuwa umeshafanya nyiradi zako nyingine, unaleta tu hapa subhanallah, subhanallah. Lakini uzoefu unaonesha ukifanya mchezo huzimalizi. Ibilisi hakubali, kwa sababu unafutiwa madhambi, umelala umejifunika shuka, unafutiwa madhambi wakati yeye kalaaniwa na kisa ni babako wewe mzee Adam ndio akubali. Unaweza kujikuta kama umepigwa sindano ya ganzi. Sasa kabla hujani, ni vizuri kuwa makini. Chukueni ndugu zangu, subhanallah mara ngapi? Mara ngapi? Alhamdulillah mara ngapi? Allahu akbar mara ngapi? 34. Kisha lala. Na tumefundishwa tukitaka kulala unaweka viganja hapa, unasoma bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad mara moja, qul a'udhu birabbil falaq mara moja, qul a'udhu birabbin nas mara moja. Kisha unapuliza kwenye viganja vyako, unajipakaa mwili mzima mpaka miguuni. Unafanya hivyo mara tatu. Ukiongeza na hizi nyiradi, subhanallah, yani mwili umejaa kinga ya Allah na unakuwa chini. Ukiongeza na Ayatul Kursi unakuwa chini ya ulinzi wa Allah. Tunataka nini tena kwa Allah na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu, hii ni sehemu ya kwanza ya faida ya kuleta nyiradi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atufutie madhambi yetu, atunyoshe mambo yetu, atupe kizazi kilichokuwa chema. Ndugu zangu, la mwisho na kuombeni, kama una shida zako, una dhiki zako, soma alhamdu mara tatu. Soma alhamdu mara tatu, na unaisoma sura fupi sana, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, mara tatu. Kisha unasoma ya Fattah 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 mara saba, ni jina la Allah. Kisha unasema ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah mara 100. Kisha mswalie Mtume, taja shida zako, alafu mwachie Allah.
Baada ya kuomba umeshamaliza, nenda kaangaike sana, Mwenyezi Mungu atakujalia. Tumeelewana vizuri? Nenda, usije ukasema inshallah zitakuja hapa hapa, haziji. Sawa, toka. Na Waswahili wanasema mguu uliotoka Mtume kafanya nini? Kauombea. Sawa. Mtu mmoja alimwambia mwenzake, bwana mbona uswali? Akamwambia, shekhe, niombee dua kwa Mungu aniongoze niswali. Nikuombee dua eh? Akamwacha, hakumsemesha chochote. Sasa siku nyingine wamekutana njiani, akamwambia unakwenda wapi? Akasema nakwenda kazini. Akamwambia usiende kazini. Akamwambia nakwenda kutafuta. Akamwambia tulia nyumbani kwako hapo hapo, nitakuombea dua, riziki itakuja hapo hapo. Maanake alitaka kumwambia, yani kwanza weka sababu, alafu narudia tena, unasoma alhamdu mara ngapi? Na kuulizeni hapa wifi free, tukitoka nje swali moja jero, au sio ustadhi? Suratul Fatiha unasoma mara ngapi? Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shania, pamoja kila moja na bismillah mara ngapi? Kisha unalisoma jina la Mwenyezi Mungu ya Fattahu katika yale majina 99. Ya Fattah maana yake ni kwamba ewe mwenye kufungua milango iliyoshindikana kufunguka, mara 7. Kisha unasema ya Allah, bonge la jina tukufu la Mwenyezi Mungu, ya Allah. Na ya Allah kwa faida yenu, neno lafdhul jalala Allah limetajwa katika Quran mara 2699. Kwa hiyo unasoma ya Allah mara 100. Ukimaliza, na Mungu ameshatoa ofa, uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Na Mungu alimwambia Mtume, wa idha saalaka ibadi anni, waja wangu wakikuuliza kuhusu shida zao nini, fa inni qaribun, waambie mimi nipo karibu nao. Ujibu da'wata da'i, ninaitikia maombi ya mwenye kuomba, idha daani, akiniomba tu. Ofa hiyo jamani, ha? Punguzo la bei hilo tumewekewa hiyo ofa hiyo. Alafu ni ofa sio ya wiki, maisha yote. Tumuombe Allah ndugu zangu, kila mmoja ana shida zake. Mimi mwenyewe hapa mambo yamenizidia hapa, sawa. Na kwa nini nafanya hivi? Sisi mashehe tumekaa kama mafundi ujenzi. Sisi mashehe tumekaa kama mafundi ujenzi. Huwa natoa siku zote mfano, mnaziona hizi tiles, sawa? Huyu fundi aliyejenga hizi tiles, kaangalia nyumbani kwake anakoishi. Fundi unaishi hapa? Ndio nyumba unaoishi? Astaghfirullahil azim. Sawa? Lakini akikujengea nyumba unasema huyu fundi katoka Ulaya nini huyu? Kumbe katoka Vingunguti. Sasa kaangalia nyumba yake Vingunguti au Tandale kule kwa Bimtumu, nyumba mbovu. Sasa ndivyo tulivyo mashekhe. Kazi yangu ni nini? Chukua. Umenielewa mheshimiwa? Chukua. Sawa? Hiyo nimetoa. Tumeelewana vizuri? Haya, Ummu Sulaim. Najua mna watu wanasema bah, mwenye mkubwa ana anachelewa kuswali bana. Ummu Sulaim mama yake Anas ibn Malik, hadithi sahihi, alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, nifundishe dua nikiwa na shida zangu, nikiwa na dhiki zangu. Mtume akamwambia, sema subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10. Mtume akamwambia ukisoma namna hiyo, subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar, Mungu anamwambia yule mwenye kuleta ule uradi, sal tu'ta, sal tu'ta, sal tu'ta, omba utapewa, omba utapewa, omba utapewa. Sasa unataka nini? Unataka nini? Chukua mfano mwepesi. Unakutana na mheshimiwa Mama Samia, Allah amuhifadhi na shari ya watu waovu, amlinde na kila shari. Anakwambia, haya, niambie shida yako. Vipi? Salama mama. Salama. Habari za masiku? Nzuri. Haya, niambie, una jambo lolote la kuniambia? Alafu unamuomba smartphone. Si ufala huo? Nyie mnasemaje? Ufala si ufala huo? Ubwege. Mama, unajua simu yangu hii mbovu. Bwege kweli hilo.
Mwambie mama sina nyumba. Nyie mnasemaje? Unaomba gari, ugonjwa. Unaomba gari, gharama, muombe nyumba. Mtu mwenyewe umepanga, alafu anakwambia sawa, katafute nyumba Magomeni, au tafuta Kariakoo, au anakwambia nenda Ilala. Unataka nini? Yaani nimetoa mfano mwepesi ili mpate kunielewa kwa haraka sana. Sasa Mungu ameshasema niombeni nitakupeni. Mnataka nini sasa? Sio mmenielewa? Basi inshallah kesho ni siku ya Sheikh Juma, darasa lake inshallah. Mimi mpaka wiki ijayo bado naendelea na fadhila za nyiradi. Nataka mpaka Waislamu mfunguke nyiradi. Tumezipuuza nyiradi. Hata kama watu watakuwa hawaleti nyiradi katika ule msikiti, wanaleta kwa siri siri, we leta nyiradi. Wakileta kwa sauti, lete nyiradi. Lakini mashehe tumeshakuwa na uzoefu, ukitoa tu salamu, salamu alaikum warahmatullah, salamu, unaona watu wanakutolea macho, unaona kabisa kwamba wanakwambia kama mwezi wa Ramadhani ukitoa salamu, salamu alaikum wakati wa Isha, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, watu wamekaa na kuangalia tu, wanasubiri kunuizwa hapo. Sasa wakiona kama huelewi, kuna watu wanakuwa maana yake leo hatunui, au naambia nawaitu nawaitu sauma ghadi bifu liishe. Sawa. Sasa na mashehe tuishawazoea kwamba mnapenda haraka sana, na ninajua hapo kuna watu wanalalamika, lakini ndio ilivyo. Inshallah, pigeni nyiradi, mtajeni Allah. Jana tumesoma fadhila ya kumswalia Mtume. Mwishoni yule sahaba alimuuliza sana Mtume, ya Rasulullah, mwisho mimi maisha yangu yote nitakuswalia wewe tu. Mtume akamwambia Mungu atakutatulia matatizo. Mtume akamwambia Mungu atakutatulia matatizo yako na atakufutia madhambi yako kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hebu jiangalie leo mpaka saizi wachezaji wa Yanga na Simba na wale masio wao umewataja mara ngapi? Je, Mtume umemswalia mara ngapi? Basi umeshindwa kabisa mara 100 angalau, mara 100. Na tumesoma zile nyiradi kule fadhila zake. Kwa hiyo tujitahidi sana sana tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nimewaeleza ushahidi wa mtu ambaye yeye kwa siku amepunguza sana 2500 kumswalia Mtume, lakini ni 3000, 3500, lakini anayaona anayoyaona kwa baraka ya salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Anasema wallahi nakwambia Sheikh Rusaganya, wallahi nakwambia, chukueni hiyo ndugu zangu, chukueni ndugu zangu. Inaweza ikatokea akatokea siku moja Mtume akakwambia mimi ndio Mtume Muhammad, itakuwa ni nuru na ala nur, raha raha, kama vile umelala usingizini unaiona Al-Kaaba, umelala na watu wanatufu, unataka nini ha? Kuliko kuna mtu mwingine akilala anakaba huyo go sawa, lakini wewe umelala unamuona Rasulullah sallallahu, unamuona Habibullah alayhi salatu wassalam, ama unaiona Makka Al-Kaaba na unatufu. Mtu mmoja aliota anatufu kwenye Al-Kaaba na kichwa amekiingiza kwenye Hajarul Aswad, wallahi akaenda kuhiji. Taka nini? Mmenielewa jamani? Basi nadhani hapo panatosha inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal arsh al majid, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal arsh al majid, ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa Allah al halim, la ilaha illa Allah rabb samawati sab'i wa rabbul arsh al azim. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يسر أمورنا واقضي حوائجنا واشف مرضانا وسهل أرزاقنا، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.